Bado kuna baadhi ya matukio ambayo kwa sasa yameanza kujitokeza juu ya kile ambacho kilifanyika tarehe 25 ya mwezi uliopita kuhusiana na harusi ya msanii Davido na mkewe kwa sasa Chioma. Video hii unayoona hapa ni moment ambayo inamuonesha msanii Davido akimpiga mlinzi wake, huyu anaitwa Serge, ni mlinzi wake wa muda sana. So anaonekana Davido kama kuna kitu ambacho alikuwa akichukizwa na huyu mlinzi ambaye hapa kavalia suti, na hii ni moment ambayo ilitokea katika harusi yake. So akampiga kofi kwa haraka na kisha kuonekana kama kumtuliza mtoto mdogo ambaye alikuwa hapo kwa pembeni. Sasa video hii kwa sasa imeweza kuchukua nafasi hasa upande wa X ama Twitter na kwenye mitandao mingine ya kijamii na kuripotiwa kuwa msanii Davido ameonyesha dharau za juu kwa kumpiga mlinzi wake tena kwenye umati wa watu katika harusi yake. Sasa baada ya taarifa hii kuchukua nafasi pakubwa sana, Davido siku ya jana mwenyewe kupitia Twitter akaamua kufunguka kwa kuandika to note, kisha akatumia neno kali, yani tusi, na kusema kwamba achana na haya mambo ambayo watu wanasema, fanyeni mambo yenu. Sasa baada ya hilo, mlinzi wake mwenyewe kwenye Insta story yake siku ya jana alishare moja chanzo cha habari kwa huko nchini Nigeria wanaitwa Instablog Niger. Taarifa hii ambayo iliripoti kuwa Davido breaks his silence after being accused of assaulting a bouncer at his wedding. So baada ya kushare picha pamoja na maneno, akasindikiza na caption isemayo kwamba kulingana na taarifa za uongo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ninyi nyote ambao mnafunguka kwenye comments na kuonekana kuguswa hamjui chochote. Bosi wangu, akimaanisha Davido, hajawahi kunipiga kofi, sio mimi tu, hata wafanyakazi wengine ambao wamekuwa wakimzunguka. Hapo alikuwa akinisisitizia mimi kumwacha huyo mtoto kwa sababu sijui ni wapi ambako alitokea. Alikuwa akihitaji kuwa karibu na msanii Davido, nikimaanisha bosi wake, so alikuwa akijaribu kumzuia, na hapo ndipo Davido kuonekana kutokufurahishwa na hilo swala, so akamwomba, yani akawa amemwomba mlinzi wake achane naye huyo mtoto, kumpa uhuru. Bosi wangu ni zaidi ya ndugu, ni familia. Huwa namuelewa pale ambapo anaonyesha kitu fulani hakijampendeza hata bila kufungua kinywa chake. Kisha mwisho akamaliza kwa kuandika 230 BG for life. So hapa amezikanusha taarifa kwamba kile ambacho tunakiona kwenye video husika si cha kweli, tofauti na ripoti mbalimbali pamoja na mashabiki ambacho wameweza kukieleza kama kutokufurahishwa na msanii Davido kuonekana kumpiga kofi mlinzi wake, yani bodyguard wake. Wewe kwa hiki ambacho unakitazama hapa, unahisi ni kweli Davido hiki ambacho alikuwa anakifanya sio kofi kweli? Kwa sababu mimi kwa haraka haraka nikiona naona ni kama kuna kitu ambacho hakikumpendeza mpaka kuchukua maamuzi ya kunyoosha mkono wake kuupeleka kwenye uso wa mlinzi huyo. Vipi upande wako, unaonaje? Hii hapa ni SnS Management.